Utulivu wa kisiasa huku kampeni za kuelekea uchaguzi mkuu zikiendelea kushika kasi nchini. Kanisa hilo limetangaza maandalizi ya maombi ya kitaifa yatakayofanyika tarehe 25 mwezi wa Januari katika ukumbi wa KICC, likisema jukumu lake ni kuliombea taifa hasa wakati wa siasa kali. Akizungumza wakati wa maandalizi hayo, Askofu Moses Turele ameitaka serikali kuongoza kwa mfano kwa kulinda demokrasia na kuhimiza siasa na amani. Aidha, amewataka wanasiasa wa pande zote kuepuka siasa za matusi zinazoweza kuhatarisha umoja wa taifa.
Anza maombi, tukianza kuanza mwaka wetu na maombi, Mungu atatubariki, atabariki watoto wetu, atabariki wazee wetu, atabariki wamama wetu, atabariki nchi yetu, kwa sababu hata president na wafanyikazi wote wa serikali, wa judiciary, hata na wapi, wote wanakuja ili tukaweze kuanza mwaka na maombi, ndiposa Mungu wetu akaweze kutubariki tukiendelea mbele na kazi.
A prayer service that is coming on the 25th of January, 2026 at KICC. This prayer is to pray for this nation. This nation needs a prayer. Prayer has a special place in the nation of Kenya because there are things that this nation is facing that would be only solved by prayer. So I want political players, specifically those who are looking for elective position or those who are looking to undo each other. We want to ask them to be peaceful in their campaign, not to use insulting, provoking.
Na huku